Kwa niaba ya makampuni ya simu za mkononi tunajulikana kama TAMNOA, Tanzania Mobile Association. Nilichokuwa tu nataka labda niseme kwa kifupi ni kwamba hii ripoti kwa kweli inatupa faraja kuona kwamba tumeweza kushirikiana na researchers au watafiti mbalimbali kama Repoa, kama FSDT na vile vile TPSF ambao wameweza kwa kweli kusaidia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tunapata ripoti ambayo inatoa picha halisi ya jinsi makampuni ya simu yanavyoweza kusaidia shughuli mbalimbali za kijamii. Na tukiangalia kama kwenye ripoti mnavyoona, wameelezea kwenye masuala ya afya ya mama na mtoto. Tuna program ambayo inajulikana kama Wazazi Nipendeni, ambayo inasaidia kuwapa wamama wajawazito taarifa wakati wakiwa kwenye ujauzito, lakini vile vile mpaka wanapofika muda wa kujifungua na jinsi ya kuweza kulea watoto wao. Na hii yote inatumika kwa kupitia simu zetu za mkononi. Vile vile tumeona kwenye elimu kuna program mbalimbali. Tigo na program inaitwa Shule Direct, lakini vile vile Vodacom nao wanayo project ya shule na vile vile kusapoti watoto wa kike, na vile vile Airtel inayo visomo au Airtel Fursa, ambazo zote zinatumika, zinatoa elimu kwa kupitia njia ya simu. Na kama tulivyokuwa tumeona kipindi cha nyuma ni kwamba watu wanapoichukulia matumizi ya simu, wengine wanatumia matumizi ya simu vibaya. Nafikiri kulikuwa kuna swali limetokea kuhusu cyber security, lakini tunachosema ni kwamba kwa sisi kama makampuni ya simu, haya mambo yote ambayo yanahusiana na cyber security tunayapa kipaumbele mno. Na kama mnavyofahamu sasa hivi tunaenda kwenye usajili ambao utakuwa unatumia biometric au fingerprints kwa ajili ya watu kuweza kujulikana na kufanya matumizi sahihi kwa kutumia simu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na nafikiri hii ni ripoti, ni moja kati ya ripoti ambayo specifically au hususan inaongelea Tanzania kama nchi, na kwa kweli ni ikitumika vizuri na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano na stakeholders mbalimbali kuhakikisha kwamba sasa tunaenda mbele tukiwa tuna promote mobile technology au matumizi ya simu kwa ajili ya maendeleo ya nchi na taifa kwa ujumla.
Mimi naitwa George Mulamula, ni mdau ambaye nilishirikiana na shirika la GSMA la Uingereza katika kufanya utafiti wa kuangalia swala la mawasiliano linasaidiaje katika kuendeleza uchumi wa taifa letu, pia kuelekea kwenye dira ya 2025 ambapo tunahitaji uchumi wa viwanda hapa nchini na kuna kunufaisha wananchi wetu. Uzinduzi huu unatoa takwimu na data na jinsi gani wadau wote waliohusika, watu wa serikali, watu binafsi, makampuni, tuangalie tufanyeje kusaidia wananchi wetu kutumia mawasiliano kusudi mawasiliano yaweze kuongeza kipato cha taifa, badala ya kuwa asilimia 11 tulivyoangalia sasa hivi tufikie asilimia 15, tuendelee asilimia 20, 25, tuendelee kwa ajili ya kutengeneza uchumi wetu kulingana na dira yetu ya 2025.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.